Ya kwamba mjukuu wangu wewe hapa Siaya County nitakuachia. So mtu yote mwenye nadhani atasimama hapo Siaya County kama senator, huyo mtu amepotea. Siaya County ni mimi. Speaker, nataka kwenda kwa mada speaker. Direct speaker. Na nimeona maviongozi sahii wanaanza kuomba msamaha. And let me touch this Mr. Speaker, niongelee hii kitu tu kidogo. Nimeona maviongozi sahii wanajitokeza wakisema eti Kenyans we are sorry. I'm apologizing to who, Mr. Speaker? These people, Mr. Speaker, kuna Baldadash mwenye anatoka hapa nini? Huyu mbunge, kuna mbunge hapa anaitwa Nelson Koech, Mr. Speaker. He stated very well na ilikuwa kwa public. Akasema eti William Samoei Ruto don't just order eti wapigwe risasi kwa mguu au watu wauliwe. Sasa hii anakuja kwa media, kwa Royal Media analia, anasema eti mavijana naomba msamaha, nyinyi wote munaenda nyumbani, munaenda nyumbani. GK unaenda nyumbani. GK alisema yeye ni expert wa IT. Therefore, wakina Rex, wakina Albert, wale wakina nani Benson wenye walikufa, eti yao ilikuwa Photoshop, Mr. Speaker. Watu wameuliwa, mtu anasema hizo ni Photoshop. So kama ulijua umehusika kwa majenzi kukufa, my friend, munaenda nyumbani, munaenda nyumbani. Na mimi hii sio jokes. Koech, unaenda nyumbani. William Ruto alisema tupigwe risasi mguu, wewe ukasema sisi tuuliwe, then unakuja kwa public saa hii unaomba apologize, eti unatu apologizea. My friend, sisi tumesema wewe unaenda nyumbani na watu wako wote, Wakale wote tushasema Wakale watakuchagua kama mbunge. Hatuwezi kubali tukuwe na maviongozi kama hawa. Na speaker, this is why mimi nasemanga Raila Amolo Odinga alishikilia mali pakubwa. Saa hii tuko na tabu sana Mr. Speaker. Tabu 2027 hapa. Kama umepiga siasa yako mbaya hapa, umetereza tu kidogo. Hao watu si watu wazuri. Wanaweza hata potea na wewe. Wanaweza potea na wewe. Na mimi nasemanga ukikuja kupotea na mimi, sinanga shida mimi. Nimeona vitu mingi, mimi nimepigana vita ya Mau Mau. Na sisi huko kuna venye tulikuwa na taxis ya kupigana. Huku kwa umezaliwa speaker, ulikuwa mdogo. Lakini saa hii nimerudi kijana. Unaona? Hiyo wakati nilikuwa mzee, saa hii nimerudi kijana. Nimejua tactics yote yenye hao wanasiasa wanatumia. Speaker, leo unaweza insult Ruto, unaweza insult Babu, unaweza insult Natembeya, but Natembeya hatakushika. Natembeya hatakuja kuadapt, hapana. Mtu yeyote mwingine ndiye atakuja kuadapt. Maybe mtu Natembeya, maybe mtu wa Babu, maybe mtu wa president. So sasa tupige siasa tukiwa very keen, very keen with these people. Kama huwezi badilika Osama bin Laden, wachana na siasa. Osama bin Laden aliamini hata wahi kufa, lakini huku mbafu wa Amerika akafanya njama, Osama akauliwa.
Sema wa Mjaluo Obama.
Unajua Osama alikuwa Mjaluo. Osama alikuwa Mjaluo. Na then Mjaluo ndiye anamuua. Vitu hao watu hao Wajaluo wapendani, ndio maana anasema mimi sijawahi penda Barack Obama, sijawahi penda huyo nungu. Sijawahi penda. Barack Obama anasaliti Mjaluo mwenzake. Ule mtu alikuwa ameishi chini Mr. Speaker, venye umekanyaga hapo Osama alikuwa anapita saa hii. Unasikia? Then Barack Obama ana nini njama nani Osama uliwe. Hiyo kitu iliniuma sana. Mimi nilikuwa nasoma tactics ya nini ya Osama. Sasa ningekuwa nasumbua watu sahi sana. Niko tu chini na niko State House. Unasikia? Nawaibia pesa na waletea hapa. Basi haiwezekani. Osama amekufa. Speaker, mambo ya ODM ni ngumu speaker. Mambo ya ODM ni ngumu sana without Raila Amolo Odinga in ODM. Yaani hiyo ODM ni kama inaisha. Lakini sisi mavijana hatutakubali ishe. Hii ndio nyumba Raila Amolo Odinga alituacha. Na hii nyumba lazima tutengeneze. Mr. Speaker, nyumba yako ikianza kuboromoka, lazima uchukue mchanga tena uchape isianguke. Therefore, kuna maviongozi wako kwa hiyo ODM wataki nafasi ya mavijana ikue kwa hiyo ODM. Wakina Gladys Wanga wamekaa kwa hiyo ODM, wataki kila mtu akuwe na say kwa ODM. Wakina Babu wametupwa nje, wakina Osotsi, wakina Caleb Amisi, wakina Sifuna. Lakini mimi Sifuna simpendangi. Na kitu moja speaker, na hii leo wacha niseme speaker, huu Sifuna sio mtu wa maendeleo. Sifuna ni mtu anapenda tu vitu yake, hapendi kuempower vijana. Anajua tu siasa ya TV, lakini siasa ikifika siasa ya ground hajui. Niambie ni nani Sifuna ameempower? Hakuna. Tulienda kwa ofisi ya Sifuna, anaangalia tu na mdomo he.
Pendagi. Lakini sikupendi. He? Yaani tunaenda kwa ofisi ya mtu, speaker. Na yeye ndiye alituita. Then after kufika hapo anatuangalia na mdomo. Then atupatia ati fare, hadi fare. Anatuambia ati anaenda kwa assembly. Sisi tuko na agenda mzuri yenye inaweza transform ya maisha ya hao watu. Then yeye hana haja na agenda yetu kwa sababu hao watu wamejua tukiwa empowered we have no say. So sisi tunataka kuambia wanasiasa, hamupendi kuempower watu. Moses Sifuna, siasa yako ya TV ni mzuri sana, lakini kuempower watu zero. Huwezi empower watu. Tunataka saa hii kuongelea watu wenye wanaweza empower watu. Mr. Speaker, saa hii Oketch Salah, miss, wacha ni advice Oketch Salah leo. Kidogo tu speaker, kidogo tu. Speaker, mimi naelewa siasa ya universities, campus, colleges, Mr. Speaker. Oketch Salah mimi nampenda kama kiongozi wetu. Tena kama mtu anatuempower hapa. Mambo ya politics usiwahi kuingiza hao watu wanaitwa macomrade from university, speaker. Hao watu wako premature. Hao watu wamependa tu siasa, wanajua tu siasa ya kuchoma dom, siasa ya kuchoma mavitabu, siasa ya kusoma mabarabara. Hiyo ndio kitu wanajua. This is why naambia Oketch Salah, sisi tunakupenda na tutaki maisha nini jina yako iharibiwe na hao macomrades. Ati comrades ria. As comrades Tibim, my friend. Wachana na mambo ya pesa. Oketch Salah, usiwahi involve siasa yako na watu wa comrade. Tuko na agenda na wewe kwa sababu wewe umeamua kuempower vijana. Uangalie una empower vijana kutoka wapi? Hizo vitu kama hizo wakina Gladys Wanga wataki, wakina Kaluma, Oburu wataki. So sisi tunataka watu wenye wanaweza empower watu. Na party leader mmesema ni Oburu. Na Oburu amechoka. Lakini anang'ang'ana tu. Sisi Oburu hata kama amechoka, sisi tunakubali wewe ndio party leader na hakuna mtu atatoa Oburu. Lakini mavijana wapewe nafasi ya kuingia kwa party ya ODM, at least hiyo party is stand. Tumechoka. Hapa mbele hao watu watatucheka. Wakina Kinonge Kimchege hapa. Watatucheka hao Wakikuyu. Party ya ODM ikianguka, hao watu watatucheka. Ona venye wamenona. So, kama muwezi ita mavijana kwa delegates wakae chini na hii party yetu ya ODM, tutakuwa na shida sana. Otherwise, speaker, mimi niko sawa na 2027 tutafanya kazi vizuri. Asanteni.
Thank you very much.
Speaker, nisaidie na hii mic. Shika hii.
Takuja kesho.
Sawa, haraka haraka, tumebakisha watu watatu.
Sawa, mimi hata naongea 3 minutes. Thank you so much, Mr. Speaker. Point yangu sijui haikuwa kwa list ya mada, but I must pick this. Mr. Speaker, now that Azimio has been revived, nataka kuadvise Stephen Kalonzo Musyoka hivi. Sisi watu wa mlima tumeamua kusacrifice mambo ya 2027, lakini imaanishi tukisacrifice mambo ya 2027 hapa Nairobi tumesacrifice. Nataka ni advise jamii ya Wakamba. Najua tujakuwa kwa nyinyi safari for like 20 years. Mumeanza kuleta mchezo. Tunaingia agreement na Stephen Kalonzo Musyoka with one big condition. Governor Nairobi lazima mtupee, mpende msipende. Na kama sivyo mwambie Kalonzo Musyoka. Kwa sababu nimeanza kuona hii mambo hapa ya Nairobi hapa. Mmeanza kusupport our competitor. Niambie Stephen Kalonzo Musyoka hivi. Kama unataka 6 million, sisi tutajipanga mambo ya governor. Tutaconsolidate kura zote hapa Nairobi za jamii zote za mlima. Deputy governor atakuwa Mluhya. Hatuna condition na Luhya community. Tushafanya nao kazi, tunaona kazi yao. But for Akamba hiyo nayo ni condition na tutaprove hapa Nairobi. Kama si hivyo, nyinyi just go mwende mform, hata mnaweza form na serikali ya William Samoei Ruto. Ajenda yetu kama watu wa mlima ni moja, Nairobi governor na kutoa William Samoei Ruto. Otherwise, kuanzia Pipeline kwenda Mathare, Wakamba muache hiyo mchezo. Najua mko na shida na watu wa mlima. Aniambie Stephen Kalonzo Musyoka hivi for free, hiyo sikufichi. Kama unataka 6 million, consolidate Wakamba hapa Nairobi, enda utuletee wengine Machakos. Governor lazima tuweke James Gakuya kama governor. Ya mwisho, Mr. Speaker, Sisi wengine ama hapa nimeanza kuona kitu ina trend. Ati tunaambiwa sisi wengine tukisupport Governor Gakuya ati tushajitoa, tushaingia UDA. Nataka niambie watu hapa na demystify hiyo propaganda. There is no way hii Nairobi itajengwa na ukabila. James Mwangi Gakuya amekuwa governor 3 times Embakasi North. I mean MP Embakasi North 3 times. Ukiangalia the population ya Embakasi North iko na a sizable number of Luo community. Sijaisikia those comrades wakiwa na shida na Bazenga. Hii Nairobi hatuwezi fanya kazi venye region zingine zinafanya kazi. Na watu wa Nairobi wako consolidated. What we need is services. Mimi nakaa na Mjaluo, nakaa na Mkikuyu, nakaa hii kwa flat moja. Usikuja kuniambia kwa sababu na hizi Soweto, ati Soweto ni kwa Kikuyu. Hapa tunaishi na Wajaluo. So wengine hizo propaganda zingine. Na niambie huyo candidate wetu number 2, usilete propaganda hapa Nairobi. Na ukisikia hiyo ni ngumu, enda ukatoa hiyo ujinga. Enda ukatoa hiyo ujinga huko Murang'a. Ya mwisho kabisa sasa, Mr. Speaker. William Samoei Ruto, tafadhali, tafadhali. Nimeona umezusha tax ya watu from 30,000, umesema hakuna tax. Lakini najua hiyo ni plan uko nayo, kwa sababu hiyo cap ama hiyo range ndio majority of Kenya wanaana. Nataka niambie William Samoei Ruto hivi. Usifikirie wewe ni mjanja sana ati nao saa hii unataka kuleta kitu inaitwa popular policies kutafuta kura za hawa watu. Watu mjue saa hii mkiingizwa box kwa sababu ati hautulipi tax na una earn 30,000. My friend, shule saa hii hakuna capitation. Saa hii ukienda mama papa harusi hakuna dawa. Lakini wewe unaambiwa 30,000 yako. Ile kitu watu wa Kenya wanataka William Samoei Ruto ni waongezewe mishahara, si mambo ya tax. Na mimi nikuulize hivi. Na kama wewe ni mzuri sana, hii mambo ya housing levy ulianza kukata watu wa 30,000. Wengine hata wana hiyo manyumba. Mimi nakuuliza hivi Mr. William Samoei Ruto. Kwa sababu hizo nyumba zimejengwa, hebu kwanza patiana zenye zimemalizika, wenye watapata wapate, wenye watapata warudishiwe ile pesa wao walikuwa nakatwa. Otherwise, this is a popular policy na unataka kuweka watu nao box wakupee kura. Lakini tunajua in as much as utaleta ukora mingi sana, agenda ni moja. Lazima uende nyumbani kwa sababu hatujasahau uliua Gen Z. Lazima uende nyumbani kwa sababu hatujasahau wakati tulikuwa tunahitaji those policies, wewe ulituambia sisi wengine ni wakora. Hiyo wengine ni kiburi. Lazima uende nyumbani. Asante sana. 3 minutes.
Nimebakisha watu wawili tufunge.
Sawa. Rais aongee.
Eh?
Rais aongee leo.
Watu wawili tu tafadhali.
Najua alikuwa anataka kusema nini.
Yeah, thank you very much kwa majina. Wewe nyamaza hapa, tumeongea.
Tusonge nyuma kidogo. Tusonge hivi.
Rais nyuma kidogo.
Niko sawa?
Hapo.
Watu wa media, habari zenu?
Nzuri.
Thank you, kazi nzuri.
Asante.
Haya. Kwa majina mimi naitwa William Jahob. Wakenya tusidanganyane, Wakikuyu wote wanapiga kura Kiambu, alafu wanataka wakuwe gavana wa Nairobi.
Una.
Kwani sisi ni wajinga? Gakuya enu kuwe gavana wa Nyeri ama Kiambu. Si mimi niko na nyinyi, tutapeleka Ruto nyumbani, lakini gavana wa Nairobi tafuteni gavana huko. Nyinyi wote mnapiga kura Kiambu wa Kikuyu, alafu nyinyi mnataka ukuwe gavana wa Nairobi. Hakuna kitu kama hiyo. This time round tumekataa. Ya pili, Oketch Salah, Oketch Salah, congratulations. Uwa ODM, uwa ODM kabisa. Uwa. Oketch Salah, uwa. Uwa ODM. Kitu ulifanya jana vizuri sana, uwa kabisa. Oketch Salah akajaza. Wanaitwa comrades. Wale watoto wa university, wale wanafunzi wanaitwa comrades. My friend, jana comrades hapo KICC, wakati Oketch Salah anaongea, wanaimba babu huko nyuma, wanaimba babu huko nyuma. Baada ya kutoka hapo, kama walikuwa hapo KICC hiyo hall, yaani watu wamevaa nguo kwa mkutano ya ODM.
Unavaa nguo imeandikwa UDA. Kwani kichwa yako ni mbaya? Mkutano ya ODM unavaa kofia imeandikwa UDA. Kwani we ni wazimu? Okay, Sara, ile kitu ilifanyika pale, endelea nayo. Tunataka uorganize mkutano nyingine, ita comrades. Comrades, mkitoka hapo chomeni hizo nguo vile mlichoma jana. Mimi niliwaambia ODM inaendelea kukufa, lakini wengine wanakataa. Hizo ndio dalili ya ODM kukufa. Jana niliwaambia ODM ilikuwa supermarket kushinda Naivas. Saa hii imebaki ile kiosk ya mabati moja, na wengine walikuwa wanakataa. Mliona jana. So Oburu Odinga tena nimeona akasema ati saa hii nguo za ODM picha za Ruto zichorwe hapo. Oburu, endelea kuchora. Chora kila mahali. Mpaka nyumba yako chora Ruto. Andika ODM. Oburu, chora kila mahali. T-shirt ya ODM chora Ruto. Chora. Tunataka hiyo ODM iishe, tutaizika pale Lang'ata. Hiyo ndio ushago. Pale Lang'ata. ODM tumeenda maandamano muda mrefu, wakiingia kwa serikali wanatusahau sisi watu wa maandamano. So ODM ikufe. Ikufe kabisa, tukue na chama nyingine. Ya mwisho, William Samoei Ruto amejenga stadium Talanta ya 40 billion. Lakini jirani yake pale Sugoi analala njaa. Huyo Ruto ako na akili ama United Opposition ndio wako na akili? Nani hana akili hapo? Ruto, umejenga stadium ya 40 billion. Jirani yako Sugoi analala njaa. Alafu unatuambia uko na akili. Wacha nikwambie kitu kimoja. Hiyo Talanta Stadium tukishakutoa 2027 utatuambia hiyo Talanta Stadium ni ya 40 billion ama ni 40 million. Unatudanganya muda mrefu sana. Sasa hii umekatakata watu pesa, house levy, SHA. Pesa zilipotea hapa ya SHA 10 billion. Tukauliza Aden Duale. Aden Duale anatujibu vibaya kwa sababu anajua watu wa Northeastern wako na bunduki. Tukimuuliza vibaya anawaambia, "We, rusheni marisasi aje jamaa wasikuje hapa." So this time round Aden Duale 11 billion tena imepotea. Aden Duale amekataa kutujibu. Lakini uliza Matiang'i, my friend. Matiang'i alikuwa analia pale DCI headquarter pale Kiambu kwa cell. Raila Amolo Odinga ndiye alimsaidia. Ruto akitoka kwa uongozi, Ruto ukitoka kwa uongozi 2027, Aden Duale ndani, Kipchumba Murkomen ndani, Oscar Sudi ndani, Farouk Kibet ndani, na wengine wote ndani. Thank you very much.
So nimebakisha huyu peke yake.
Haina shida.
Bwana, wewe unaenda kwa Ruto, unaambia Ruto hutaki mambo ya deputy president. Hutaki mambo ya ma CS. Kwani unataka sisi tuende wapi? Ni nini unataka? Wewe sasa umetuchokesha wewe mzee. Tutaacha kukufuata. Tutaanza kufuata hao vijana. Ha? Kuwa na stand kama Raila Amolo Odinga, Oburu, kuwa na stand. Ukiongea wewe ndio party leader wa ODM. Ukiongea mtu hafai kuongea after wewe kuongea. Naona Oburu anaongea, dakika kidogo Gladys Wanga ameongea. Dakika kidogo Ruth Odinga ameongea. Na Ruth Odinga, wewe nataka nikuulize, bwanako ni Mghana. Enda uishi Ghana. Bwanako huwa anakuenjoy saa ngapi? Ha? Bwanako huwa anasikiza tamu yako saa ngapi? Enda uishi Ghana. Hii mambo ya kukuja hapa kila siku hapa Oburu akiongea unataka uongee. Oburu akiongea unataka uongee. Heshimu Oburu. Heshimu brother yako mkubwa Oburu Odinga. Ha? Heshimu brother yako Oburu Odinga. So William Ruto, sisi kama watu wa Nyanza, usipotupea deputy president, Oburu Odinga na familia yake ndio watakupigia kura. Hii hatutakubali. Sisi hatuwezi, Wajaluo ndio wamepigania hii nchi. Kama kuna wenye wamepigania hii nchi ni Wajaluo. Kama kuna wasomi Kenya ni Wajaluo. Ukitaka ma engineers ni Wajaluo. Ukitaka ma lawyers ni Wajaluo. Ukitaka walimu ni Wajaluo. Usipotupea deputy president William Ruto, Oburu Odinga na bibi yake na watoto wake ndio watakupigia kura. Tumekufa sana, Wajaluo wamekufa kwa maandamano. Tunataka utu reward, na usipo tu reward 2027, rudi kwa Wakikuyu. Sisi tumezoea opposition, tumezoea. Rudi kwa Wakikuyu.
Na jana usiku ndio customer alinipigia. Mr. Speaker, sasa hii bunge yetu tunaweza kuwa tunaongea.
Lakini hii platform ni kubwa zaidi. Tulibagain na huyu mtu. Mr. Speaker, naongelea juu hiyo pia nilisema hapa. Unakumbuka wakati nilikuwa na shida? Nilikuwa nauzanga 2 million. Hata wewe ulikuwa unajua. Nilipigiwa simu akaniambia 1.8, lakini 200 naona kama inanikosanisha na yeye, nikamwambia sasa hii nimeiweka juu ni 4.6. So hiyo ilikuwa hivyo, najaribu tu kueleza hii platform ya Jacaranda, ukiongea mbele ya watu hapa, kwanza kabisa na appreciate, nashukuru sana watu wa media wetu. Mnatuuza sana. Ukiwa na shida ukuje na shida yako hapa. Lazima siku moja utapata report ya hiyo shida yako kwa hii platform. Wakati ile nililia pikipiki, Dizia ilikuja juu ya watu wa media wetu hapa. Watu wenye wanafaa kupewa heshima zaidi kwa hii bunge ni hawa. Kama si hawa, hakuna mwenye anaweza tuona. Hiyo nayo ni ukweli. Hiyo nayo tupewe watu wa media heshima. Na maybe ningeelewana na ule mtu angenipea 4.6, 600 ningewaachia watu wa media. Ndio 4 million kule. So Mr. Speaker, mimi naenda kwa mada. Mada yangu ni Mr. Speaker, mada yangu tumerealize Mr.
Order, order.
William Samoei Ruto ambaye ni rais anatumia baba yetu vibaya zaidi ambaye ni Oburu Odinga. Mr. Speaker, ukijaribu kuangalia siasa ya Oburu kuanzia utotoni hadi sasa hii, hakuna mahali Oburu amewahi vai nje ya Nyanza kiti yeyote. Na William Samoei Ruto asha realize weakness ya Oburu ni Kiswahili. Na hiyo mnajua. Umewahi ona penye baba yetu anasema Kiswahili? Si unamuonaga penye yako? Siasa ya Oburu ni ile siasa ya nyumbani, siasa ya amani, siasa ya vita. Oburu anakuanga mpole kila siku. Hata akiambiwa ODM haitatoa president juu Oburu umejua Oburu haelewangi Kiswahili sana, anaelewa English. So kama anaambiwa ODM itatoa candidate, anasemanga hapana. Umejua yeye anajua watatoa. So ODM yetu lazima ikuwe na candidate ya president coming 2027, tuelewane. Na isipokuwa the agreement ni Ruto ataongeza CS wangapi kwa hii ODM? Kama atatupea candidate, atatuongeza CS ngapi kwa hii ODM yetu? ODM ni chama kubwa Kenya mzima, hiyo ndio chama kubwa kushinda chama zote. Na iko na CS wangapi? Watatu. Luo Nyanza tuko na CS wangapi? Wawili. Hii Kenya engineers wanatoka wapi? Si Wajaluo. Daktari wanatoka wapi? Wajaluo. Profesa wanatoka wapi? Wajaluo. Umewahi patana na Mkikuyu profesa? Umewahi patana na Mkikuyu engineer?
Ai bwana.
Hakuna.
Engineer Macharia CS.
Engineer ya jaba ndugu yangu. So wenye wanafaa kupewa heshima hii Kenya ya kwanza, wasomi wenye wamegraduate, wenye wanaishi Karen, wanaishi Runda. Huwezi pata Mjaluo wetu hapa ni Wajaluo. So sisi ni wenye tumepewa heshima zaidi. Mimi ukiniona naishi hapa siishi nateseka. Naishi tu napenda, lakini niko na nyumba ngapi? Nyumba mbili. Hii ni ya content ya natoka karibu na pia content yangu. So William Samoei Ruto, tafadhali tunakuomba heshimu Wajaluo. Hiyo tu jina Luo, heshimu hiyo Luhya. Wenye wanatufuata wasomi wengine ni Waluhya. Na sisi ndio tunatumiwa kama dustbin. Mjaluo na Mluhya ni kama dustbin. Tunatumiwa kama ngazi, akifika huko tunarushwa chini. Hiyo ni Mjaluo na Mluhya. You hatuna strategy mzuri. Luos and Luhya hatuna strategy nini mzuri. Kama ni kura yenyewe, si ndio tunalala tupige kura. Mjaluo na Mluhya pigi. Lakini ule Mkikuyu ambaye anajua uongozi ni nini, siku ya kura Central Nyanza, Central, sorry, Central, siku ya kura baa zote huwa zinafungwa. Serikali inakubalika hiyo siku baa zote za Wajaluo wafanye 24 hours ndio Wajaluo walewe, kesho wasipige kura. Mnaonanga tunatumiwanga vibaya. Luo za Luhya, mjadari na muangalie hii. Coming 2027 ni mwezi wa 8 utaona. Ai, sasa hii na tuko position, wanaona wanasema Wajaluo wako position, lakini siku za kura baa za Central huwa zinafungwa tena. Hiyo siku polisi wanachapa watu mbele ya baa kabisa. Lakini baa za Wajaluo na Waluhya saa hizo mnaambiwa mfungue hata asubuhi, hata asubuhi ya saa 2 haina shida. Kesho siku ya kura uko na hangover, hata uendi mahali.
Bwana, tujaribu kuangalia kitu vizuri. Alafu mimi Waluhya nawaomba sisi na wenye wako na Nairobi sasa hapa. Mnajua senator tuliwapea ambaye Edwin Sifuna Waluhya. Hii governor ni yenu. Johnson Sakaja ni yenu. MCA pia ni Magoba. Waluhya ni yenu. Si Waluhya this time round mrudishe mkono. Hata nyinyi mtusaidie si pia. Tukuwe na mjaluo mmoja governor ambaye ni Babu Owino. Tafadhali nawaomba. Waluhya sisi nyinyi ni kama mashemeji wetu. Turudishe mkono.
Kama mashemeji.
Yes, Waluhya ni shemeji wetu. Na mimi pia kama Kamau wa Kisumu, mamangu ni Mkikuyu, nitaongea na Wakikuyu wapee Babu Owino. Micheke unasikia? Mamangu ni Mkikuyu. Turudishe mkono kwa Babu Owino this time round ndugu zangu. At least hapo naye kila mtu ata make sure tumepata kazi. Asante sana na Mungu akubariki.
Mr. Speaker, my name diploma is Okea Doctor from Homa Bay County. And Mr. Speaker, I am a Cosmo Mentis Homo sapien. Mr. Speaker, allow me just to demystify something that is going on in this country, especially a matter that is really pertinent to us in our party called ODM. Mr. Speaker, never at any time, Mr. Speaker, even in our elementary life, will we say, we as Luos, that the shortcut that we had to be the president of this country was just through William Samoei Ruto. And that is a fact. And Mr. Speaker, from the onset, I want to say that nobody today currently is even able to defeat William Samoei Ruto today. That is why we as Luos, we have decided with every organ of our body that we are going to support William Samoei Ruto with everything that we have.
You.
Mr. Speaker, by the following good reasons, Mr. Speaker. This Ed Oncho, this Mundu Perandi is really making noise there. Please, Mr. Speaker, protect me from that Mundu Perandi. Mr. Speaker, I'm saying that we, the people, and through Oburu Odinga, these things that Oburu Odinga is saying, Oburu Odinga is having a very, very, very strong word. Oburu Odinga hafai kutuambia ya kwamba sisi tumeacha presidency, tukuje tuache deputy president, karibu kidogo kidogo tutakuwa tunaacha what is called finance ministry and even hizo zingine. We have a condition for William Samoei Ruto because in 2022, 2027, we are going to support William Samoei Ruto. We are going to support William Samoei Ruto if William Samoei Ruto is going to bequeath to us. Mr. Speaker, the big Kisungu here is to be quitting to us the presidency, the deputy president. And we are asking William Samoei Ruto, that is not going to be negotiable. You are going to bequeath to us the deputy president in 2027, so that in 2032, that deputy president that is going to run with you from 2027 to 2032 is the one that is going to be the president of this country. Mr. Speaker, I want to urge Oburu Odinga because he's really aging very fast and he's working with the tumbocrats, those people with the big pinji at home. The pinji at home is called the big tumbos, the big stomachs. And Kiswahili inasema ni sangwenya. Hizo sangwenya ndio inadanganya hawa mzee. Hizo sangwenya ndio inasema sisi Wajaluo, sisi tunataka tu ku work with the president. As in, tunataka tu ku work with the president. We want to work with the president because we have an interest there. And our interest must be served 100%. That in 2027 we must have the deputy president. And we must have so many permanent secretaries. If it is not going to total to almost over 10 permanent secretaries, then it is not good. It is not even better for us to support William Samoei Ruto in 2027. And we are also going to increase the number of cabinet secretaries. The number of cabinet secretaries from the one that we have now is 2. And we want at least 5 of them. That is why today I want to urge Oburu Odinga that Oburu Odinga, this is the condition that we are giving you. And we are giving you these conditions in capital letter. And finally, Mr. Speaker, and this is very final and final, that the politics of Nairobi here, I know we have the murky waters of politics of Nairobi, Mr. Speaker. I've not talked for too much. Let me at least talk, okay? Mr. Speaker, in Nairobi here, tumepangwa sana. Na ukiangalia, Mr. Speaker, in Nairobi here tumepangwa sana sisi kama Wajaluo. Ukiangalia Nairobi here, senator ni Mluhya. And that is a fact.
Mr. Speaker, ukiangalia governor ni Mluhya, and that is a fact. Na ukiangalia Mjaluo wamepewa tu hata hapa Lower Savannah, Mr. Speaker, nasikia tu kabila ingine ndio MCA hapa.
Mluhya.
Mr. Speaker, tunaenda kupanga Nairobi, and we are saying that we are not going to cut out the powers of backhandling and inducement by some people here, by that head honchos who are here, that in 2027, the person who is going to be the governor of Nairobi, somebody who has studied the Gallimafio concatenation of books, Mr. Babu Owino, is going to be the governor of Nairobi in 2027. And that is a fact. Mr. Speaker, we are not going to allow, okay, there is no Ringo here, Mr. Speaker. I'm a very strong guy, okay? This guy is at Edoncho, and it's really insulting somebody who is not going to kowtow to his powers, okay? Now, Mr. Speaker, I'm saying in 2027, Babu Owino Wuod Ongili must be the governor of Nairobi. And Mr. Speaker, another thing, huyu jamaa mnasema ni Sakaja, hata akisimama na Gakuya hapa, asimame na Kagure, ataangushwa. The only Ed Oncho, the only Ethiopian, the only person that can be the governor of Nairobi is Babu Owino.
Yes.
A Cosmo Mentis of Sapien from Homa Bay.
I salute you. Urudi kesho. Urudi kesho.
Levy anajengea watu manyumba, na hizo nyumba, Mr. Speaker, mi wanatengeneza lift. Mi si mtu ombaomba venye watu wengine wananiona. Mi wanatengeneza lift, ndio hiyo lift ifanye kwa hiyo nyumba, Mr. Speaker, lazima ikuwe na three phase. Na we kutoka hapa Soweto uende kwa hiyo nyumba umegharamika, hata rent ya 3000 mahali unaishi imekuwa ngumu. Na hapo ukifika hapo, Mr. Speaker, gharama ya hiyo lift peke yake kwa mwezi is no less than 15,000. Weka maji, Mr. Speaker, hapa umezoea ya kanjo, na hata kama sio ya kanjo utaipata kwa 10 bob. Ukienda hapo gharama ya hiyo token itakuwa 1000, hiyo ni 16,000. Ukimaliza hivyo takataka hapo unalipa 50 bob kwa mwezi, hapo utalipa 1000, that is 17,000. Na hujaweka ya kulipa kwa mwezi yenyewe unafika 20,000. Una uhakika hiyo nyumba utailinda kwa 30 years ambayo wanasema? Kuna plan ambayo nyinyi hamjui yenye William Ruto anacheza na nyinyi na hamjajua. Watu ambao wako na akili average kama mimi, acha niwachanue. Mr. Speaker, hizo nyumba zitafika mahali sababu saa hii zimekuwa kama government assets. Na government assets saa hii zote William Ruto amepiga hesabu, analyze, anakotesha hizo government assets zote. Ameanza na hizo vitu zote, Mr. Speaker. Mr. Speaker, dakika moja ama mbili.
Asante.
Mr. Speaker, mahali amefikia, ameuza hizo zote na anajua 2027 hatarudi. Ninahurumia yule mtu ambaye anakuja 2027. Ataanza na nini? Wewe ukikotesha 30 years assets za government. Hapa katikati ni kama wewe umekotesha kitu 2000 na uko na future ya maisha ya 10 years. Sasa hapa katikati ukikwama utatumia nini? Yule mtu ambaye atakuja, Mr. Speaker, itamlemea, na hiyo nyumba itakulemea, hii affordable housing itakulemea, na anakuja tena analize na zingine zinamrudia. Sasa hizo nyumba zitakuwa kama zake. Unanisikia, Mr. Speaker? Sasa watu kama wako na akili kama sisi, mchanuke 2027. 2027. Najua mtu hawezi amini kama mimi niko na akili, lakini mimi ndio nilimpitisha. I'm one of the people wenye walipitisha William Ruto. 2027 William Ruto hana nafasi na atupee pia nafasi, akifanya sarakasi zake ajue kwamba kuna mtu ambaye anakuja kumtoa na hayuko mbali. 2027 ni karibu. Asante, Mr. Speaker.
Nani atamtoa?
Nani anamtoa ndugu yetu?
Anakuja.